Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli Mombasa, Kenya Port Authority inataka kuwadhulumu wazee wetu kwa pesa zao za uzeeni. Wazee hawa walikuwa wanatakana wapokee kwa payslip tatu. Sasa wanataka kupokezwa kwa payslip moja, sawa, lakini sasa mgogoro huu kwa nini hamsiwalipe pesa zao mpaka mnapelekana mahakamani ili kushurutishwa wapate haki yao? Ndugu yetu Sang, kwa nini wewe ndio mtetezi wa wafanyikazi mpaka aseti zao zinafikia zinauzwa, haieleweki zauzwa vipi? Mali ya wazee wetu walio retire poti miaka 5, miaka 10 mpaka leo hawajalipwa pesa zao. Wewe Murkomen, vipi wazee wetu Kenya Port Authority hawajalipa pesa zao za uzeeni? Ndio maana vijana wao badala wenyewe kuwafungulia vijana wao ajira hawana pesa. Ndio unaona vijana wanajiingiza katika shida hii, haya matatizo haya yote yanayokumba nchi ni nyinyi kina Murkomen. Vipi wazee wetu hawalipi fedha zao mpaka leo? Bado kesi iko mahakamani ta mwezi huu, mwezi juzi walikuwa na kesi yao imepelekwa mbele tena. Murkomen, hii ni haki kweli? Na hizi asset zauzwa vipi bila public participation ya wao wafanyikazi kuhusishwa? Kwa hivyo Murkomen, huu mzigo na ndugu yetu Dhagari ni mkubwa mnaofanya hii si maendeleo, bali mwawalemaza wafanyikazi wa Kenya Port Authority. Kwa nini hawalipi fedha zao? Payslip hizo, payslip gani ambazo mpaka leo na Kenya Port inakusanya ushuru, kwa nini hawasilipe pesa zao? Ndio masala haya yako katika county government ya Mombasa. Wafanyikazi wa county government ya Mombasa walio retire mpaka leo wengine wao wako vitandani hawajalipa fedha zao. Ndugu zanguni, Hebu muoneni Mungu boss. Mtu mlipeni haki yake boss. County government mpaka jitegemee haina fedha. Wale wote hawana fedha, mtu anajilaumu, anajuta nafsi yake. Ndugu zanguni, hebu tuoneni imani wazee wetu walio retire wapate pesa zao. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba sio tunaangalia tu serikali kuu, vijana hawana kazi. Hizi county government zinapewa mgao mkubwa sana na serikali kuu, pesa za vijana, pesa za kina mama, pesa za maendeleo hii. Kwa nini vijana hawatoki katika county government? Hata fedha za basari ambazo governor anatoa mpaka leo kuna baadhi ya mashule hazijapata pesa. Sasa hizi county kwa nini na sisi tutazifanya demonstration? County government kuna fedha za vijana, kwa nini vijana hawa hawapatiwi hizi pesa katika county government ya Mombasa? Hizi pesa zaenda wapi mheshimiwa governor? Lakini leo tunakuona unajiunga sijui na vijana we maandamano. Hawa vijana nyinyi ndio mnawadhulumu bwana. Fedha zao za kujifungulia miradi na kujisomesha hamuwapatii pesa, alafu baadaye mwaziregesha Nairobi treasurer. Wewe gavana, fikiri sisi mafala wewe gavana. Kwa hivyo tunakuomba ndugu yetu Hassan Sarai, shuka chini mashinani uonane na vijana, wacha kuonana na ma MCA walioanguka wa UDA. Onana na vijana na kina mama mashinani personally. Hapo ndio utajitengezea 227. Lakini wewe leo kila kukicha mapresi na nini na ma MCA, wewe Sarai waishi nchi gani? Wewe Sarai siasa yako unaoifanya ni ipi? Ndio hiyo siasa unasema utakuja kufanya kwa Zoom. Ndugu yangu Sarai, unapoteza muda. Lakini leo kama ilikuwa unashirikiana na vijana, basi Sarai ingekuwa uko mbali. Lakini kukaa na vijana unashindwa. Wewe Sarai unashindwa kukaa na vijana, hata unakaa na MCA atajiuza yeye, atakuuza wewe. Hebu fikiria wewe. Kitu chengine, wabunge wanapatiwa migao ya vijana, ya kina mama, mpaka ya michezo wabunge wanapewa. Hizi fedha zinaenda wapi? Ndio nikawaambia hususan Boy Scout, ndugu zanguni, ni msiba huu mkubwa sana ndani ya Mvita kwamba vijana mpaka leo wanalia, vijana wanalia, alafu tunaambiwa afanya kazi gani? Kazi ni basari tu peke yake ndugu zanguni. Lakini leo kama ilikuwa hii nafasi ameipata Omar Shalo, kungekuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya Mvita, mabadiliko makubwa sana.
Lakini leo angalieni mbunge mliomchagua anafanya nini? Tuambiwe mashule gani ameyafanya? Barabara gani amejenga? Vikabro nusu nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwiba kujitakia. Kiongozi ambaye alikuwa anastahili kupewa wadhifa huu, lakini nina imani 227 hakuna kiongozi, hakuna asiyejua kama Omar Shalo yale yaliyopitika. Hakuna asiyejua yale yaliyopitika ndani ya Mvita juu ya Omar Shalo. Lakini leo angelikuwa ni Omar Shalo, basi mimi nina imani wakazi wa Mvita wangelipata maendeleo. Na zile vinyange zilizofanywa ndani ya Mvita juu chini ya ndugu yetu Omar Shalo kuhusu masala ya kura, kila mmoja anayajua. Lakini leo wapi? Leo watu wanajutia, mpaka watu wananiambia profesa, twajutia sisi tungelimpatia Shalo, lakini ile finyange, nani asiyejua ndani ya Mvita kama Omar Shalo alidhulumiwa? Nani asiyejua? Lakini ndugu yangu Omar Shalo anakuambia pole, 227 si mbali. Kitu chengine tunawaambia wabunge, kuna wanaharakati tunajipanga kuandama wabunge, kila mbunge sehemu yake. Tunataka kujua fedha za vijana mumezitumia vipi. Hili ndilo swala zito kwa wabunge, ndio kaona wengine wanajificha. Oh, sijui Ruwaida nini? Ruwaida vijana wake anawaendeleza. Hapa kwetu Mombasa County vijana mpaka leo wanaangukia kula zao la mgokaa. Kwa nini vijana wao mswada wanamko na fedha za vijana? Kwa nini? Leo hata mawaziri wa county government ya Mombasa kuna baadhi watu wengi hawawajui kwa sababu ya utendakazi duni ya county government ya Mombasa. Mawaziri hawajulikani. Tulikuwa katika enzi ya utawala ulioisha la Sajo, afadhali ilikuwa mawaziri hakuna sajo waziri katika public participation, mawaziri wanajitokeza kuzungumza na wananchi yale wanayoyataka, lakini Mheshimiwa Abdul Swamad mawaziri anawazuia, anaweka maward administrator kuhadaa wananchi. Ndio haya tunasema tunapanga msukumo kama hivi hivi watu waliofanyia serikali kuu na county government kwenda kuhojiwa hizi pesa za vijana. Tumuulize governor, pesa za vijana zimefanywa nini? Miradi iko wapi ya county government? Miradi mingi tu mliotuahidi iko wapi? Na huu ni msukumo tunataka kuleta ndani ya county government. Maandamano yatafanyika ndani ya county government kujua fedha za vijana, fedha za kina mama, tujue na wao county government wamejipanga vipi. Hata mawaziri hawajulikani katika county government ya Mombasa. Wafanya kwa chombo cha habari tu. Mawaziri kazi yao kukaa na wananchi katika hizi public participation, kujadili na wananchi, lakini governor anavyo wapora wananchi wa Mombasa County, anawaletea maward administrator. Mtu hata hakusomea nini wala nini, machief officer hakuna. Wewe unatuhada tu governor wewe. Alafu unasema oh vijana, vijana na wewe huwafungulii nyenzo. Huwafungulii nyenzo, wewe unabidi unawalaza vijana. Kitu chengine tunataka kujua zao la mgokaa limefikia wapi mazungumzo yenu na serikali kuu, kwa sababu tunaona kimya kimezidi kuhusu masala ya mgokaa. Kwa hivyo shekhe letu Sheikh Abu Hamza, Mheshimiwa Shabi, tunataka kujua haya mazungumzo ya mgokaa ndio yamekufa ama bado yanaendelea? Kitu chengine ndugu zanguni, sisi tunaombea nchi amani, kwa sababu sisi tulikuwa tunaona mambo ni ya finance bill, lakini kumbe si finance bill, ni masala mengineyo ambayo wana malengo yao, lakini si finance bill katika haya maandamano. Si finance bill, wana ajenda yao, na hii ajenda ndugu zetu wako ndani ya serikali washaijua ajenda yao ni nini. Ajenda yao si finance bill. Kitu cha mwisho tunachozungumza kwa makamu wa rais Rigathi Gachagua kuzungumza, anasikia uchungu ya kwamba vijana wao wameuawa sijui nini. Hili sisi hatunalo shida, kwa sababu vijana wetu ndani ya Mombasa, ndani ya pwani wamepigwa mpaka chini ya mivungu, wamepotezwa. Hamujatuambia wamepelekwa wapi vijana hawa. Leo Mheshimiwa Gachagua watutondesha vidonda sisi kama wananchi wa pwani ama wa Mombasa County. Ndugu zetu wameporwa mpaka ndani ya makabati humu. Sasa wewe watuambia vijana sijui wangapi wamefariki. Wakati wa maandamano ya Raila vijana wangapi wamefariki? Mbona kutuambia wasikia uchungu? Na hapa kwetu pwani vijana wamepotea, vijana wameuawa. Hatukukusikia. Wala haya mashirika yanayotetea kina Willy Mutunga anasema vijana wanapotezwa. Wewe Willy Mutunga ulikuwa mkuu wa sheria, Attorney General.
Mbona hukutuambia watoto wanapotea vipi ndani ya pwani? Leo vijana kidogo wanapotezwa sijui nini, hatukatai wanapotea. Mbona hapa pwani hukutuambia tatizo liko wapi? Wewe Willy Mutunga. Na nyinyi mashirika, ndio tunasema mashirika hayafanyii kazi mwananchi, anafanyia wanasiasa. Leo ndio mwajua vijana wanapotea. Wakati ule vijana wanapopotea Mombasa, wengine wakapigwa marisasi ndani ya misikiti, nani alikuwa akizungumza? Leo Gachagua yuaja kimasomaso asema vijana wao wanauawa, wale ni muhimu, hawa vijana wa kwetu sisi si muhimu. Hili linatutia uchungu sana kama sisi wa pwani. Shukran sana ndugu zangu, lakini maandamano yataendelea ndani ya kaunti. Ndani ya hizi kaunti lazima tuwahoji magavana. Fedha zetu wametumia vipi kuhusu masuala pesa za vijana, ajira watu wanaandikwa kivipi? Lazima Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Abdul Swamad ujipange. Tunangoja kutulie, lakini tutakuja hapo hapo na maandamano. Tunaandaa maandamano kutaka kujua fedha za vijana zimeenda wapi. Mombasa Municipal Stadium. Mambo mengi tutahoji wewe gavana. Usifikiri ati kuungana na vijana imetulia. Sisi tunakuja. Tunakuja kaunti hapo Mheshimiwa Abdul Swamad hapo kutaka kujua fedha zinatumika vipi. Kwa nini fedha zirudi tena Nairobi? Wewe una haya, vijana unalemaa. Vijana unakataza mgogani kweli? Mbona hamuwapi kazi? Vijana, mbona hamwapi kazi? Wewe Mheshimiwa Abdul Swamad, jipange, tunakuja county government ya Mombasa kutaka kujua fedha za wananchi zinatumika vipi. Na nyinyi wabunge, wallahi ni hasara kubwa sana ndani ya Mvita. Lazima Mheshimiwa Shalo ujipange. Ulete msukumo uwakomboe wananchi wa Mvita, Mheshimiwa Shalo, kwa sababu leo wananchi wowote unayesikia kwambia oh Machele, Machele si Machele, si walimpigia wao wenyewe kwa sababu ya biriani. Leo wanalia. Leo wanalia wanamvita kwa sababu ya nini? Hawana uongozi. Kiongozi ni wewe Bwana Shalo. Omar Shalo Mvita wani, wewe ndio kiongozi. Na leo watu wanakuhitaji, lakini nina imani badala ya kutulia utawaonyesha miradi, utawafanyia wananchi wa Mvita miradi kabla hujapata ubunge. Wewe najua utaonyesha mfano kuwa wewe ni kiongozi unastahili kupewa hichi kiti, lakini watu wanaelewa yale yaliyopitika ndani ya Mvita. Shukran sana.